Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Spika, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilianza kutekeleza sheria ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma mwaka 1993, ambapo ilisema imeamua kujitoa katika uendeshaji wa mashirika ya umma kwa sababu mashirika hayo yamekuwa mzigo kwa taifa na yamekosesha ajira mamilioni ya wananchi. Sasa leo Mheshimiwa Waziri amekuja na shirika jipya la umma la bandarini kuja kufanya kazi ile ile iliyokuwa inafanywa na NASACO miaka 20 iliyopita. Mheshimiwa Spika, suala la serikali kujiondoa katika biashara lilifanyiwa utafiti wa kina na wakaruhusu na mchakato mzima ukapitishwa kwenye vikao halali vya Chama cha Mapinduzi, na ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 95, mwaka 2000, mwaka 2005, mwaka 2010 na mwaka 2015 bado inazungumzia ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Leo serikali iliyojiondoa kwenye biashara inarudi kwa mlango wa nyuma kutaka kufanya biashara, na haituambii biashara hii inayofanya imefanya utafiti wapi, ilishindwa wapi na sasa itapata nini. Mheshimiwa Spika, meli hizi ambazo zinakuja bandarini sio meli za Tanzania. Shirika la meli la taifa lilishakufa na halina meli. Meli hizi ni za watu wa nje. Chombo hichi kinachotungwa hapa hakiko Mozambiki, hakiko South Africa, wala hakiko Kenya. Sasa matokeo yake tutahamisha wafanyabiashara wakubwa wa meli ambao hawatataka kuwa hodhi na NASACO au hicho chombo kinachoundwa, tutafukuza wafanyabiashara. Lakini Mheshimiwa Spika, hoja ya msingi inayojengwa hapa ni kwamba bandarini kumekuwa na wizi mkubwa, bandarini kumekuwa na ubinafsi na ufujaji wa mali ya umma. Ukisoma hotuba mzima ya waziri unakuja kuona kwamba mswada huu umekuja kwa sababu kuna ufisadi bandarini. Lakini ufisadi uliofanyika bandarini, ndugu zangu, hakuna ufisadi wowote mkubwa uliofanyika bandarini ambapo serikali haujui chanzo chake. Makampuni ya biashara kama Home Shop Center ambayo imepigiwa kelele humu ndani bado inapiga dili bandarini. Na sasa hivi wameshafungua njia nyingine China kama ilivyofungua zamani. Sasa hata mkianzisha NASACO, mkaanzisha NASA, sijui chama cha upinzani cha Kenya, sijui mkaanzisha nini, bado kama hamjatatua matatizo ya bandari, hamjaweza kupata solution kwa kufanya biashara. Lakini Mheshimiwa Spika, chombo kinachoundwa, msemaji wa upinzani amesema na kamati imesema kwamba chenyewe ndicho kitachokuwa kinasimamia biashara, chenyewe kitafanya biashara, chenyewe kitasajili mawakala wa biashara. Ni kinyume kabisa na utawala wa ushindani wa biashara duniani. Haiwezekani mtu huyo huyo mmoja akawa yeye anafanya biashara, yeye ndo anatoa leseni za biashara, yeye ndio anasimamia biashara za wengine, yeye ndiye anayefuta wengine. Jamani, hata mahakama hazifanyi hivyo mnavyofanya nyinyi. Ni lazima uwepo utawala unaokidhi. Kama mnataka NASACO ifanye biashara, kiundwe chombo chengine cha kushindana, cha kudhibiti makampuni mengine ikiwemo NASACO ndani, ili haya makampuni yaweze kufanya biashara kwa huria. Na Mheshimiwa Waziri anakuja na mswada, anakuja kufuta kifungu cha pili cha mswada ambao unahusu mambo ya muungano, akisema serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeidhinisha mswada huo ufutwe, kifungu hicho kifutwe. Lakini katika sehemu ya 4 Ya mswada anasema pia kwamba mswada huu utasimamia sheria ya bahari ya mwaka 2003. Na mimi nashangaa kwamba waziri anatoka Zanzibar. Waziri amechaguliwa katika bunge la kwenye baraza la mawaziri kukidhi matakwa ya muungano. Waziri anasimamia maslahi ya Zanzibar pamoja na muungano. Anakuja na mswada bungeni unaondolewa na kamati kifungu, badala kuondoa yeye kwenye eneo la baraza la mawaziri. Kwenye eneo la mawaziri. Na akitokea watu humu ndani wakizungumza kwa uchungu maslahi ya Zanzibar, anasimama anawataki personal. Hili Mheshimiwa Spika, ni lazima tujadili vitu hivi. Na mimi nashangaa waziri anafika mahali ukizungumza haya mambo kwa uchungu wa nchi, anakwambia ndio maana wewe kule hayo mambo yanazungumzwa na wananchi wa kijijini kule, sio Pemba, sio wa hapa. Lakini hao wananchi wa kijijini wa Pemba ndio alienda yeye kuomba kula, wakamnyima. Mimi nadhani walikuwa sahihi. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Kubenea, jadili mswada Mheshimiwa.
asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sheria inajenga fursa ya shirika kufanya biashara badala ya kuwa msimamizi. Ni kinyume na misingi ya biashara, ni kinyume cha misingi ya utawala bora, ni kinyume na misingi ya haki za biashara, na ni kinyume kabisa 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 na ilani na dhamira ya Chama cha Mapinduzi katika ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2015.